DICKSON Job amefunguka kuelekea mchezo dhidi ya FAR Rabat, pia akasema pointi ya National Al Ahly inaweza njia robo fainali. Nahodha wa klabu ya Young Africans DICKSON Job amesema kuwa pointi moja walioipata dhidi ya National Al Ahly inaweza kuwa muhimu katika mipango yao ya kufuzu hatua ya robo fainali, lakini hakuna anayepaswa kudhani mchezo umeisha. Yanga walilazimishwa sare ya bao 1-1 nyumbani dhidi ya National Al Ahly katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, mchezo uliojaa ushindani mkubwa na shinikizo la kila upande. Job anasema kuwa licha ya matokeo hayo, kikosi chake kina mechi mbili muhimu mkononi na kina imani ya kufanikisha malengo yake. Kikubwa ni kushikamana na nafasi tuliyonayo ya kwenda kucheza robo fainali. Tuna michezo miwili mbele, tuwe wamoja, tunaenda kupambana kupata pointi 6 hizo, amesema Job. Mchezo ujao wa Yanga utakuwa ugenini dhidi ya AS FAR Rabat, timu inayoshika nafasi ya tatu kwenye msimamo ikiwa na pointi 5. Mshindi wa mchezo huo atafungua ukurasa wa moja kwa moja wa kufuzu hatua ya robo fainali, jambo linaloweka shinikizo kubwa kwa upande wa klabu ya Young Africans, Yanga Afrika, lakini pia fursa ya kipekee kwa Yanga Afrika. DICKSON Job ameongeza kuwa hii sare ya National Al Ahly si mwisho bali ni mwanzo wa kampeni. Tunapaswa kuonyesha umoja, nidhamu na ubora wa kiufundi ili kufanikisha ndoto ya robo fainali. Yanga sasa inaangalia mbele ikiwa na azma ya kuonyesha nguvu ya kikundi na kuhakikisha ndoto ya robo fainali na kuwa kweli msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu hiyo itakabiliana na AS FAR Rabat ugenini Februari 7 na kumalizia na JS Kabylie uwanja wa New Amaan Complex Februari 13. Wao wakiita uwanja huo Guantanamo Bay, gereza ambalo aidha unatoka ukiwa hoi ama mahututi. Young Africans inapaswa kutafuta alau alama moja kwa FAR Rabat, then wakija kukutana na JS Kabylie wapate alama 3, la sivyo wasipoteze mchezo dhidi ya FAR Rabat bali wamfunge FAR Rabat ili nafasi yao iwe bora na nzuri zaidi kuelekea katika robo fainali. Yanga Afrika wao bado wana matumaini makubwa ya kuweza kuvuka hatua ya robo fainali, kwani wana pointi 5 mkononi, wana mechi mbili, moja away tarehe 7 Februari 2026, moja ugenini nyumbani dhidi ya JS Kabylie ambapo watamkaribisha tarehe 13 Februari, huku wengine matumaini yao yakiishia pale Benjamin Mkapa. Kwa upande wa Simba Sports, wao matumaini yao yamekufa kabisa. Wengine ni Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Singida Black Stars pointi 4, Azam FC pointi 6, nao wakitafuta nafasi hiyo ya kuvuka hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili endelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Queen Liz, mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.